Kuu Tanzania Bara inaendelea leo hii, kutakuwa na mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Simba Sport Club. Ushindani wa msimamo wa ligi kwa nafasi ya kwanza unazidi kuwa juu kweli kweli, kwa sababu tofauti ya alama mbili pekee ndio ambayo inawatenganisha anayeongoza msimamo na nafasi ya pili. Nini ambacho kitajili siku ya leo na siku ya kesho? Niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine ni Nazareth UPETE. Nitakuwa hapa kwa ajili ya kuniambia maoni yake na kile ambacho wanakiona hivi sasa kwenye mbio za ubingwa wa ligi msimu huu. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Karibu sana UPETE.
Naitwa Irene Junior.
Irene Junior.
Ah, sawa. Wakishua.
Wakishua? Sawa.
Hakuna junior mtu mzima alafu akawa nani sio wakishua.
Hamna.
Yaani junior alafu akawa nani junior alafu nani ungeitwa nani labda Lusinde sijui nani nani. Au Lutengano nini mawazo nini.
Mawazo, mawazo tu hayo.
Hiyo safi, lakini junior wakishua. Na nafikiri ushahidi wa hilo, na nakumbuka kuna siku tulikuwa tunazungumza na Ali Kamwe humu kwenye kipindi, mjadala ulikuwa ni mrefu, yeye akiamini kwamba hawajashuka and so whatever, lakini in fact ni kwamba kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayatazama kama criteria. Ikiwa wao Yanga hawaamini kama imeshuka, basi nafikiri wanaweza kawa sahihi kama wao wenyewe ndani ya timu hawaamini. Lakini mimi nitawaachia neno moja tu alilolisema Max Nzengeli. Max Nzengeli ni mchezaji wa timu yao. Alisema ubora wa sasa sio kama ule uliopita. Nitaishia hapo hapo kwa Max Nzengeli.
Bora wachezaji.
Yes.
Sawa, kwenye ligi sasa hivi tunaona ushindani ni mkubwa kweli kweli. Tofauti ya alama mbili pekee tunazungumzia kwenye msimamo wa ligi, tofauti na misimu ya zamani. Mpaka sasa hivi tulikuwa pengine tunakadiria kwamba pengine anaweza kuchukua ubingwa ni mtu fulani, lakini hivi sasa mbio za ubingwa zimezidi kuwa ngumu kweli kweli.
Ya, nafikiri ni health ama ni afya kuona tunakuwa na ushindani wa namna hiyo ama tunakuwa na vitu vya namna hiyo, kwa sababu at the end si aina ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya watu wakawa wanavizungumza mara kwa mara. Lakini ushindani unapokuwa unaongezeka ni afya kwa ligi, ni afya pia kwa mpira wa nchi husika, na moreover ni sehemu salama pia kwa ajili ya kuhakikisha watu wanaendelea kuinvest na kuendelea kuongeza ari ya ushindani. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona ushindani unaongezeka kila uchwao na kuona ushindani unazidi kukua kila siku.
Tangu Young Africans wamuondoshe kocha wao Pedro mpaka hivi sasa kuongoza na Molin, imebadilika kwa asilimia ngapi?
Na bado ni mapema sana, mechi mbili hazitoshi kumhukumu kwa chochote. Hata angeshinda zote, angekosa matokeo zote, mechi mbili tatu hizi bado hazitoshi. Na if you see kwenye msimamo mpaka sasa hivi ni aina ya msimamo ambao pia hauwezi ukasema labda kuna kitu kipya sana kimeongezeka. Yanga this season wana struggle na mengi, wanafanya kila kitu na kila kitu ambacho kinafanyika bado kinaweza ikawa kina reflect kile ambacho kinaendelea sasa.
Kubadilisha makocha inawaathiri vipi wao, benchi la ufundi na wachezaji?
No, sioni kama ina, nafikiri ni namna ambavyo upataji pia wa matokeo, kwa sababu makocha hawabadilishwi bila sababu, wanabadilishwa kwa sababu kuna sababu za kubadilishwa. Sio, unanifahamu? Maji ya Evans. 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 Maji. Nafikiri wanabadilishwa kwa sababu kuna sababu za wao kubadilishwa. Kusingekuwa na sababu za kubadilishwa means kusingekuwa na issue yoyote ya kushtukia kwenye hilo. Kwa hiyo it's okay kwamba kuna ubadilishaji wa makocha na vitu vingine vya namna hiyo, lakini bado haibadilishi kitu chochote kwamba ni mpira wa miguu na wao ndo wanaofahamu sana motives behind ya ubadilishaji wa makocha, lakini pia wanafahamu target yao, wana target kwa makocha wanaobadilishwa, wanaondoka na wanaoingia. Vitu vyote hivi ili uweze kuvipata ni lazima uweze kuhakikisha basi unavisimamia kwa namna moja ama nyingine, lakini ni wao Yanga zaidi ndio ambao wana majibu sahihi. Lakini ukiniambia mimi kwangu kwa team performance inaathirika kwa sababu ya kile ambacho tunakiona within a pitch. Yanga wana struggle a little bit, kwa hiyo wana struggle kwa sababu pia wanabadilisha badilisha makocha.
Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye sasa hivi anaonekana kuwa na kiwango bora sana kwa hivi sasa, unamzungumzia?
Top man, top midfielder, top playmaker, vyovyote tunavyoweza kusema ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri ambaye anafanya kila kitu na anadeliver kwa kiwango cha juu, kwa sababu as the days goes on Pengine performance yake inazidi kuongezeka na inazidi kuwa bora. Kwa hiyo ni credit kwake kwamba kila siku ama kadri siku zinavyozidi kwenda, jamaa anazidi kuwa bora na anazidi kuonesha kitu cha tofauti.
Wakati yupo Young Africans hakuonyesha pengine hiki ambacho anakionyesha sasa hivi Simba. Nini ambacho alikuwa anakikosa wakati yupo Yanga?
Yeah, nafikiri ni wakati mwingine mchezaji mwenyewe anahitaji comfortability, self comfortability, kwa maana ya mchezaji aamini akili yake imerelax, imetulia na anaweza compete kwa kiwango cha juu. Ni imani tu ambayo inaanzia kwake yeye mwenye mchezaji pia sometimes, licha ya kwamba timu inaweza ikawa inamsupport sijui na vitu gani na vitu gani, lakini mchezaji mwenyewe nafikiri pia ana nafasi kubwa ya kuweza kuamua kile ambacho kinakwenda kutokea.
Wakati yupo Yanga alikuwa haamini kama anaweza kufanya makubwa.
No, sitaki kusema hivyo, lakini naamini kwamba kuna ile comfortability ambayo Simba anaipata ambayo pengine ni yeye mwenyewe ndani ya moyo wake, kuanzia moyoni mwake anasema like, wow, this is my safe place to be. Ukipata mtu ambaye anafanya hivyo au anasema hivyo, nafikiri pia kwake inamsaidia zaidi kuweza kufikia zile levels ambazo anazihitaji.
Sawa, makombe yaliyosalia hivi sasa ni kombe la ligi kuu pamoja na la FA ambayo ushindani wazidi kwa mkubwa. Tuanze na la FA hivi sasa. Pengine tutarajie nini kwenye mashindano hayo mpaka hivi sasa?
No, nafikiri makombe yote yana mzani sawa, kwa sababu at the contrary ni kwamba yani wanaowania wote ni wale wale, Simba, Yanga kwenye ligi kuu, na hata Azam bado wana ile CRDB bado wao wanawania pia, kwa sababu wapo kwenye nusu finali, si ndio? Na wao ndo wanaonekana kuwa favorite wa hizi timu nyingine kuelekea kwenye hizi hatua zilizobaki. Kwa hiyo nafikiri kwa the way mambo yalivyokuwepo ama mambo yalivyo, bado haiwezi kuondoa dhana ya ukweli kwamba kunahitajika effort za ziada ili wao waweze kupata hayo makombe yote, lakini wana nafuu nyingi kuliko washindani wao kwenye hii michuano, wana nafuu nyingi. Kwa hiyo bado ni makombe yaliyo wazi, kwa sababu timu zote bado zina hiyo nafasi sawa tu ya kuweza kuwania na kufika kwenye levels ambazo wanazitaka.
Sawa, leo kuna mchezo Coastal Union dhidi ya Simba. Pengine tutarajie mchezo wa aina gani?
Tunatarajia mchezo mzuri, tunatarajia performance bora, tunataraji pia timu zote mbili kucheza kwenye kiwango kizuri, kwa sababu ya Coastal Union ukizungumzia eneo lao ambalo ni strength point yao ni eneo la midfield, ambapo kuna kina Geoffrey Manyasi, sijui Gerard Gwalala, Bakari Msimu ambaye anashambulia kutokea pembeni na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini ukizungumzia kuhusiana na hawa Simba, eneo lao strength yao ipo maeneo ya pembeni kwa kina Oura Anicet, Basegeye and wachezaji wa sampo hiyo. Kwa hiyo nafikiri kadri muda unavyozidi kwenda na kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaweza tukaona moja kati ya performance za tofauti sana kwa.
Kesho tunaenda kushuhudia mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, mchezo ambao kila mmoja anasema pengine Yanga anaenda kujichotea 2 point kwa Singida. Ni kweli anaenda kujichotea?
Sio rahisi kwa sababu I do think Singida pia kwa kile ambacho kimeonekana kwa Dodoma wangetamani na pengine na wao pia waweze kuwa sehemu ya mafanikio ya kile ambacho kinaonekana. Project inayoonekana ni kwamba it is possible to win against Yanga, it is possible to win against Simba. Anapotokea timu moja ikafanya wonders, inatoa nafasi kwa watu wengine pia kuweza kufanya vyema zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, na pia seki ya ushindani inaongezeka. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na urahisi huo, lakini inawezekana tukashuhudia mechi nzuri na ushindani mzuri.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Umemsikia hapo kwa uzuri kabisa Nazareth UPETE amezungumzia vitu vingi sana, hasa amegusia pia kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo kati ya Coastal Union dhidi ya Mnyama Simba, lakini pia mchezo wa kesho dhidi ya Simba dhidi ya Singida Black Stars. Pia amegusia kwamba tutaenda kushuhudia michezo hiyo yote, tunaenda kushuhudia michezo mizuri sana ambayo itakuwa na ushindani wa hali ya juu. Kuhusiana na hali halisi ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bado ni mapema sana kumkadiria mtu ambaye anaweza akachukua ubingwa mpaka hivi sasa, kwa sababu anayeongoza msimamo na nafasi ya pili ni tofauti ya alama 2 tu pekee. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji.